Fursa ingine kwa kushukuru uongozi wa Azam Football Club kwa wametuamini. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu, ni moja ya ndoto ambayo tuko nayo kuendeleza katika fursa na career yetu. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia na hatua hii na kwa kufikia kwa leo, na imani kuwa safari yetu inaendelea kuwa nzuri tena bora na bora zaidi. Siji kubadilisha wala kufanya zaidi ya kile ambacho kimeanzishwa na wale walikuwa, sio only hao walikuwepo. Azam ni timu imechukua na muda imeanza, kwa hiyo kuna kazi imefanyika tangu mwanzo. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuja kuendeleza, kuboresha zaidi kile ambacho kimewekwa pale. Kingine ni kama sisi tunafahamu Azam ni academy, ina vijana wengi ambao wamepitia Azam na wamefikia mbali, na hata sasa wanaendelea, kuna vijana wengi wapo pale. Kwa hiyo ni jukumu tena la kwangu kuwa lazima niweke mkono, nijaribu kupandisha na niwezeshe vijana waliopo ili wafikie hadi kuonekana hadi kufika ku timu kubwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo endelevu, na ndio sababu unaona hata mkataba wangu nilichukua wa miaka 2, kwa sababu sio kazi fupi, itakuwa ni kazi inaendelea. Lazima tuendelee kupatia nafasi vijana ambao wapo kwenye Azam na wengine ambao tunahisi kuwa wana vipaji, haswa wenye wapo kwenye nchi kwanza.
Kwa upande wa uongozi wa Azam FC na bodi nzima, tulifanya tathmini kubwa sana baada ya kumalizana na kocha wetu aliokuwepo wakati ule, lakini timu ilikuwa chini ya makocha wawili, Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche. Tulifanya tathmini ndefu ambayo hata nyinyi wenyewe waandishi kila mara mlikuwa mkiuliza, hatukutaka kukurupuka. Tulikuwa tunatumia muda mrefu kutafakari, lakini mwisho wa siku tukaja na jibu moja, wote kama uongozi tukamchagua Mr. Etienne kwa sababu kwa kuangalia ile profile yake, yeye amekuwa kocha hapa, ana experience kwanza za Tanzania, kashapita kwenye vilabu viwili, lakini pia ana experience ya Afrika, ameshafundisha Burundi, Vital'O, pia ana experience ya mashindano ya kimataifa sababu alishaifikisha Vital'O kwenye group stage mwaka 2016. Kwa hiyo tumeangalia vigezo vingi na pia tumeona kuna kitu ambacho kinaendana kwenye filosofi yake, inaendana na timu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye anachanganya vijana na experience. Kwa hiyo tumeona kuna kitu kinaelekeana na sisi. Mwisho wa siku tumefikia mwafaka baina sisi na yeye, na kama mnavyoona hapa leo tumekamilisha. Kikubwa sisi uongozi, hasa mimi binafsi, namtakia mafanikio mema na ushirikiano mzuri baina yake yeye na sisi.